Weka kumbukumbu tarehe ya leo kwamba leo nitakwambia siri ya maisha yangu na kwa nini naitwa Chapombe na kwa nini mimi na kwa siku ya leo lazima nitakuwa nimekufa. Kunywa tu, wewe.
Rodrigue, ni kweli kwa sababu unajua sasa hivi maisha yako yamebadilika sana, na isitoshe umekuwa kero kwa mkeo hata na kwa jamii pia. Unajua walisema kwamba ukishindwa kutambua ulipoanzia ni vigumu sana kujua wapi unatakiwa kumalizia. Sasa kama haya kwako yamekuwa ni marefu, basi yatakuwa ni marefu ambayo hayana ncha.
Kim. Yanaisha. Tena yanaisha kabisa, maisha yangu yote yanaisha. Na nitakwambia hatua moja baada ya nyingine. Tena naanza sasa kukwambia kwa baba. Naanza kukwambia sasa kwa baba. Kim, maisha yangu yalikuwa hivi.
Kama ni tauni, hii ni namba moja. Yaani kula hadi niumize kichwa. Mungu wangu. Ili li baba mbona alijiongezi? Mungu wangu, ni balaa gani hii?
Sege.
Bwana Kim, karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Shemeji. Mambo vipi?
Ah, wapi? Shemeji?
Naam.
Kama ni mbivu, hii imeoza.
Kwa nini?
Hapana mke wangu, haijaoza. Leo katika pita pita zangu nimefaulu kupata mchicha hapa. Uandae vizuri. Kim aende anakula. Ngoja nikutolee kiti.
Shemeji.
Eti kwenye pita pita zangu. Toka juzi jana si ni haya haya majani yako haya. Kuna mabadiliko gani eti haya kwenye pita pita zako? Kuna tofauti gani wa juzi na jana unaniletea makorokoro yale yale?
Kim. Si ndio dharau hizi?
Dharau gani? Hivi wewe baba, mbona wewe mumuhaji? Ndio ulivyonitoa nyumbani kwetu hivi. Umenichakaza, umenichakaza afu unaniambia sijui kwenye pita pita zangu.
Sasa sikiliza nikwambie, umenichosha sana. Tena mbaya zaidi unatupa vitu kama hivi nimetafuta kwa nguvu zangu mimi. Leo hii mbele ya rafiki yangu unanidharau, unavitupa vitu ambavyo mimi nimenunua. Angalau unanipa heshima hata nusu tu ya heshima. Sio hivi.
Rodrigue.
Ah, no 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 no.
Rodrigue,
Kim, sikiliza. Haya yamezidi, haya yamezidi.
Basi basi.
Hapana bwana.
Naomba utulie rafiki yangu, sawa? Shemeji. Hebu nani Rodrigue? Hii hapa ni nguvu yako umetafuta. Hii hapa ni nguvu yako, sawa? Huwezi ukavitupa chini hivi. Shemeji. Basi, hebu
Ngoja, wewe mwanamke sikiliza.
Hebu naomba nisikilize, hebu njoo kwanza.
Ngoja, ngoja
Njoo, njoo, njoo. Hebu njoo, njoo kwanza. Naomba nisikilize. Shemeji, nakuja, samani kidogo, nakuja dakika moja. Hebu twende. Twende kwanza.
Kila siku, kila siku balaa inatoka lili gani? Mwanaume gani?
Rodrigue. Rodrigue, pole sana. Pole sana rafiki yangu. Unajua japokuwa haya ni mambo ya kufezesha, lakini ukishindwa kuvumilia kwa mambo haya madogo, hata makubwa atakushinda. Unasikia? Na kila siku ukiwa ni mtu wa hasira, hivyo unafikiri kitu gani ambacho utakachokifanya kama vile baba wa familia? Ha?
Kim, Tatizo pale mimi na mke wangu sio tu chakula wala maemezi.
Naam.
Sawa? Huyu sio mwanamke. Si mwanamke kabisa, ni mchafu wa mwanamke. Kwanza ana tabia ya kwenda kushinda kwao kila siku, asubuhi kurudi jioni. Na akisharudi hahitaji swali yeye. Unaona? Alafu mbaya zaidi pale mimi na mke wangu, haki yangu ya ndoa mimi ni nadra sana kuipata. Miezi 6 iliyopita nilikuwa najifulia mwenyewe. Miezi miwili tu ya hivi karibuni ambayo imepita hapa nilikuwa najipikia mwenyewe. Sasa huyo ni mwanamke gani rafiki yangu? Na ili Mwanaume aonekana anamvumilia mke wake ni kwa kosa gani sasa? Sikiliza nikwambie kitu. Uvumilivu wangu na jitihada zangu za mimi kumtafutia atakula nini, atavaa nini, na upendo wangu kumwelekea, yani kwake anaviona tu kama ni kitambaa tu cha kudekia. Sasa niambie, niende na huyo mwanamke wapi?
Umefika mbali Rodrick. Mimi nifikiri kwamba pamoja na kufanya mema kwa mke wako ni kujitengenezea jina nzuri. Lakini mimi na imani kwamba pamoja na wema unaomtendea, ipo siku atakupenda. Nachokuomba wewe jaribu tu kuwa mvumilivu.
Sidhani sana rafiki yangu kwa yule mwanamke, sidhani kabisa. Okay, mimi nitajaribu kwa njia zangu zote, lakini sidhani.
Haya, basi mimi nafikiri chukua mboga hii.
Hapana, siwezi nikarudi na hii mboga. Kama wewe utaenda kujipikia, nenda jipikie.
Basi mimi nashukuru.
Asante.
Kuwa mpole bwana.
Nitajifunza nini la kufanya.
Haya bwana. Ah, Rodrick. Rodrick, Rodrick. Chapa kazi mzee, hadi mambo yaeleweki.
Oh, Kim.
Oya.
Salama.
Ah, salama mwanangu. Naona unashughulika.
Yaani ni hatari ndugu yangu.
Mwanangu ndo wanaume huo. Yaani bila kufanya hivyo mkono hauendi kinywani. Vipi lakini?
Angalau lakini sasa hapa kuna shida bana.
Shida gani?
Bana, tumefyatua tafari 800, lakini huyu jamaa haoneshi hata dalili ya kutupa hela. Yaani hivi leo sijui kama mimi nitakula nini.
Pole sana. Vipi kwanza hali ya wewe na mke wako? Mnaendeleaje?
Bwana, mimi na mke wangu niseme tu kwamba afadhali kidogo, kwa sababu juzi nilikopa shilingi 5,000 nikampa kaenda kununua kilo ya nyama, ndio nikaona kama amechangamka kidogo vile. Yaani niseme tu kuanzia juzi na jana kulikuwa kwa afadhali. Sijui kama leo itakuwaje hivi wenyewe nimekosa hela.
Rodrick. Yaani hapo ndugu yangu hujatumia usawaziko hata kidogo. Hivi kwa kazi hizi ambazo unaniambia kwamba huna uhakika wa kupata hela na hujui kama utapata hela ya kuemea nani nyumbani. Alafu je, unaambia kwanza hizi kazi unazozifanya ni kiasi gani ambacho unachokipata mpaka ufikie hatua ya kukopa shilingi 5,000 kweli? Eh? Alafu ina maana wewe yaani mke wako bila kula nyama au kumwemelea nyama, yaani mambo hayaendi kabisa nyumbani.
Basi ningefanyaje ndugu yangu? Nimeona siku nyingi amenuna sana. Yaani
Hapana ndugu yangu, yaani hapo umekosea na siwezi nikataka siku nyingine ufanye hivyo kwa sababu hayo ndio mazoea unamjengea. Na ndio unaweza, je, siku ambayo utakosa kabisa itakuwaje? Si ndio utafunga milango ya vile virago vyake na anarudi nyumbani. Ha?
hiyo ni kweli, ila nimejifunza kitu kutokana na wewe. Najua jinsi gani nitakavyofanya. Sitarudia tena.
Basi ndugu yangu mimi sitaki hapa nafikiri hapa nina shilingi 1,000 hii hapa. Jaribu hata kuemea mamboga mboga haya ukampelekee mwanamke yale.
Bwana, nashukuru sana.
Au usijali, maisha ni kusaidiana.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Wewe ndo mimi bana.
Yaani leo nimekula. Asante bwana. Asante sana.
Usijali. Ngoja mimi nikuache ushughulike kwanza mimi.
Bwana, yani pale wanaanza kani.
Oya.
Tunajua vijana.
Pambana bwana.
Asante sana.
Haya, kazi njema.
Asante. Ndio boss.
Nishakwambia hivi, sikia. Hizo tofauti zipange kwa utaratibu unaotakiwa. Ukizipeleka tofauti moja tu ikimeguka, basi imekula kwako. Nakukata kwenye pesa yako tukubaliana.
Si unaniamini lakini boss.
Mimi nakukubali, ila ndio maana nakupa tahadhari.
Okay.
Sawa.
Sasa ungenisaidia basi kidogo tu kwa sababu mida ndio hivi imeishaisha na kumebakia ndogo tu sana. Kwa hiyo nitamalizia baadaye. Nakuomba sana.
Hata tatizo lako unapenda pesa mwanangu.
Yaani wewe huwezi kufanya kazi kidogo hadi hivi pesa sijui nini.
Si ndio hivyo tena kaka. Naomba nisaidie. Nitamaliza, niamini mimi.
Haya basi wewe tufanye hivi sawa. Sababu bado hujamaliza. Sawa? Sababu bado hujamaliza. Ngoja tufanye hivi. Nakupa maji kidogo.
Haya, asante.
Ukimaliza kazi mimi namalizia kulipa.
Okay, asante.
Sawa?
Ile pombe ya jana ni must ungekufa. Yaani kama asingekuja yule dogo pale, ungekuwa umekufa kabisa.
Hata mimi upande wangu kumeshalewa. Yaani jana.
Yaani mpaka nasema huyu jamaa amedhamiria leo kunywa.
Yaani wanangu acha tu, jana tu. Ngoja.
Salama jamani. Sasa
Rodi.
Hakuna salama upande wangu.
Utaniambia.
ni kweli.
Ah, ngoja kwanza kitu kimoja. Pesa zangu ziko wapi?
Bwana, mimi bana nimeshasumbuka sana kutafuta pesa zenu.
Sikia mwanangu.
Na
Muda mrefu sana umenikopaga pesa zangu. Hadi leo kukuona kama vile Mungu. Umesikia? Ila naomba pesa zangu nilipe.
kidudu.
Na umeshadanganya sana mpaka sasa.
Sasa ndio nilikuwa naomba niombe, ni kweli nimeshakawia na hizo hela zenu, lakini napangilia ndani ya siku, mnipe tu siku hizi siku tatu nitakuwa nimemaliza kabisa deni yenu.
Sijui kama itakuwaje leo. Yaani wewe miezi mitatu unashindwa kulipa, siku mbili ndio utaweza kulipa hela. Bro, mimi ujamaa kwanza leo ilikuwa ni labi yako.
Ngoja sasa ngoja.
Wewe umeshakawia sana na leo.
Ya, wale
Hapa ni njiani.
Angalia, sikia mwanangu, angalia.
Hapa ni njiani.
njiani wapi?
Basi kaua haka.
Ngoja sasa, ngoja kwanza.
Angalia, watoto.
Ngoja.
Angalia.
Nitalipa.
Wewe niambie nini? Nini? Nini unanipa pesa zangu? Nini unanipa pesa zangu? Nini? Hebu. Basi kaua haka.
Shusha chini kaka.
Sikia.
Tutavunja mguu wako.
Angalia unakuwa.
Bro. Nini? Vipi?
Mwanangu sikia.
Renja. Katua chini yako.
Noti. Pesa zangu hivi pesa zangu. Angalia.
Mtoe basi kwanza, mtoe basi kwanza, mtie chini.
Sikia.
Mtie chini kwanza.
Sikia.
Oi.
Wewe pesa zangu sikia.
Oi. Oya. Nini? Mwacheni basi kwanza.
Mwanangu kitu gani? Wewe kitu gani sasa mwanangu? Kitu gani sasa? Angalia, usikimbie.
Tatizo kubwa nini? Tatizo kubwa nini? Samahani, tusikilizane kwanza.
Mwanangu sikia.
Tatizo kubwa nini?
Wewe jamaa na miezi mitatu. Pesa zangu bado hajanilipa. Umesikia?
Kwa kisa pesa ndo mnamfanya mwenzio.
Kaja kwangu mimi nikakopa 15,000 bado hajanilipa pesa zangu. Baadaye mtaani anapaka nizawesha mimi hata mbavu mbavu. Kwa leo nimeshika sasa.
Basi mwache kwanza. Oya, simama basi.
Sio tumwache, tunachodili hapa ni hela.
Na wote ni pesa kitu gani sasa una nini?
Si pesa.
Mwanangu angalia tuheshimiane sasa.
Si pesa.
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 Pesa ndio.
Basi nitamlipia, mwacheni basi.
Nipe.
Mwacheni basi nitamlipia.
Basi nipe hizo pesa.
Usijali. Oya, simama.
Ah mwanangu. Shikilie basi nipe sasa.
Kubwa. Simama basi.
Noti asimame huyo hapa. Mwanangu angalia. Waoni hao angalia. Sikia.
Oya.
Lete hela basi kwanza, lete hela.
Wasi mbali wewe. Nipe pesa zangu, leta hela. Ah, toki hapa leta pesa. Ya toki hapa na nyonga mimi huyu hapa. Mwambie huyu mimi nipe pesa zangu sikii. Mwanangu toa pesa zangu leta. 15,000 mwanangu. Mwanangu wapi hizo mwanangu?
20 ngoja nani?
Mpe chenchi huyo, mpe chenchi.
Hapana, wenzetu je. Poleni.
Siku nyingine wewe.
Alafu ingia. Yaani mpaka
Toka wewe. Twende. Songezaji wewe.
lako boss.
Twende nao wachana msenge, siku nyingine usongezage.
Oya, simama.
Wewe pambe yako si watu wengine. Umepata bahati wamekutetelea. Leo nikikuchinja au nikikunyonga wewe.
Pole.
Asante kaka.
Simama, simama.
Kaka, nashukuru sana.
Pole sana.
Ningekufa.
Vipi lakini?
Sasa wananidai, walikuwa wananidai shilingi 15,000. Sasa maisha magumu. Nashukuru kakaangu.
Ya, usijali, usijali, pole sana. Ya, mateso ni kwa ajili ya binadamu na kusaidiwa pia ni kwa ajili ya binadamu. Labda tu mimi nikuulize kitu kimoja, unanifahamu?
Sikufahamu kaka. Sikufahamu kabisa. Wewe unanifahamu?
Mimi nakufahamu. Hivi wewe si Rodrick?
Ya, mimi ndo Rodrick. Umenijuaje?
Tumesoma wote.
Tumesoma wote?
Ndio. Mimi naitwa Jarist.
Jaris?
Yeah.
Jaris. Ah, Jaris Majaliwa. Jaris!
Eh bale. Vipi lakini bishe?
Kiukweli milima ikutani. Kawaida yake ni binadamu.
Binadamu siku zote ni kweli.
Jaris.
Nipo.
Ya.
Vipi ushakuwa na mke?
Ya, mimi nina mke, sasa hivi nina mke ila hatujapata mtoto.
Kweli.
Ya, Jaris.
Mungu atasaidia. Nipo.
Eh bwana, umebadilika, umekuwa kama umetoka Marekani sijui Uingereza.
Kawaida sana, usijali. Kawaida sana.
Sasa
Ya, vipi unaenda wapi?
hivi ndo naenda nyumbani.
Kwako wapi kwani?
Huko chini huko.
Alafu unajua nilipokuwa nimesimama pale nikakuona nikafananisha. Hivi huyu sio mtu ninayemfahamu kweli huyu? Nikasema tu atakuwa ni Rodrick.
Okay.
Lakini sio kubadilika huko ina maana hujachakaa, umesofu vibaya sana rafiki yangu. Mbona darasani ulikuwa na akili nyingi sana, na vipi ukupata kazi kipindi kile umemaliza shule?
Pole pole. Sikufaulu kupata kazi. Nikaamua tu kufanya majukumu ya nyumbani.
Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Sasa hivi nauza maji, naweza nikafyatua tafari, ninaweza nikafyeka nyasi. Hizi za kawaida tunapiga zote hizi.
Ya pole, ila tu mimi niseme kwamba ule mlima watu wengi wa kijiji hawajui siri yake.
Mlima?
Ya mlima.
Mlima gani? Ule? Waga tunaenda pale tunakata kuni tunakuja kuuza hapa. Kuna siri gani?
Ya, usijali.
Kuna siri?
Mimi bwana siwezi kuona ukihangaika katika maisha. Ya, niahidi tu kwamba nitakusaidia kwa vyovyote. Lakini mimi bado nataka niingie hivi, kuna issue fulani naenda kuifuata. Una simu namba, unipe namba yako?
Sina simu na sitegemei kununua simu.
Ah, usiseme hivyo. Sawa, basi ngoja mimi nikamuone mtu fulani hivi, lakini hakikisha jioni tunaonana kwa Mzee Asumani chini kule.
Asumani, Asumani. Kule.
Mgahawa hivi hapo kwa chini.
Sawa, namuona.
Yes, kuna mjengo mzuri pale, pale pale.
Yule Muislamu.
Ya, yule yule kwenye mjengo mzuri kwa chini hivi.
Lazima nitafika.
Basi nikute pale Bwana Rodrick. Bwana Rodrick, utakunywa soda.
Soda.
Ya, soda. Soda usijali. Bwana Rodrick. Basi make sure tunaonana baadaye, au sio? Kunywa soda hiyo mwanangu.
Jarisi.
Tupo sana.
Asante sana.
Haya.
La. Jamaa. Nitamwendea. Pata tu pesa ghafla ghafla tu. Jaris.
Baba hili zito.
Kazi.
Asante, karibu karibu.
Baba shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Karibu kaka.
Poleni sana na kazi.
Asante, tulishapoa.
Baba shikamoo.
Marhaba.
Pole na kazi.
Asante sana mwanangu.
Kaka karibu.
Samahani nimechelewa.
Kweli kabisa.
Siniko.
Umetua na kazi sana kijana.
Samahani sana. Kwa hiyo mzee, ulikuwa umenitia kazi kumbe?
Hapana mwanangu. Kuna tatizo ambalo linanisumbua sana.
Tatizo?
Bila shaka mtoto wangu. Mwanangu, nilichokuitia hapa ni kwamba mimi nimeshindwa na nimechoshwa sana na tabia za mke wako. Maana dharau zake zimezidi hadi hazipimiki kwenye mizani.
Baba. Afu nimeshukuru sana kumuita kaka. Maana nilifikiria labda Ambacho wifi anachokifanya hapa nyumbani labda wewe ukioni. Kumbe unakiona babangu. Afu mwanamke huyu babangu ameshatuchosha. Yaani sina hamu naye kabisa. Na hakuna siku alionikera kama siku aliyokuambia kwamba eti yeye ana uwezo wa kutulisha sisi hapa nyumbani kwa paja moja tu la nyama ya kuku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Na hivi ninavyoongea hapa babangu, nahisi kaka ananisikia kila kitu. Natamani hata leo hii haingie ndani mwake amfungie kila kitu, wifi aondoke waende kwao. Tabia zake zimetuchosha kabisa hapa nyumbani.
Nafikiri hilo sio suluhisho. Mi nimeona kwamba hili dharau na hayo yote yanatokana kwa sababu hatujamwekea mahari.
Ndiyo baba.
Mwanangu Rodrick, chukua lile shamba kubwa la mihogo, lipalilie vizuri, tutaliuza angalau hata 800,000. Uchukue hiyo hela twende tuikabidhi kwao kwenu.
Unasemaje baba?
Tufanyeje binti yangu?
Afu baba, hilo kabisa linaingia hata akilini kabisa baba. Uchukue pesa 800,000 upeleke kwao na huyu mwanamke. Mwanamke mwenyewe ambaye jamani akuheshimu hapa nyumbani, amheshimu mme wake, aniheshimu mimi wifi yake kama ni nani? Kweli baba unasema Rodrick leo unasema kwamba eti mali zote upeleke kwao na wifi? Kweli baba? Kuliko kupeleka hizo hela kwao na wifi, bora kaka akachukua mwanamke mwingine amlete hapa kuliko kupeleka hizo hela kwao na wifi huyu mjinga ambaye hamheshimu mtu yoyote hapa nyumbani. Hilo wazo mimi sipo. Na kama ni hivyo babangu, bora mimi niondoke hapa nyumbani.
Ehe. Baba, mimi nina wasiwasi hata na yule dada yangu. Hatujajua kwa mume wake ataenda kuwa namna gani. Labda na yeye atakuwa kama huyu wifi yake. Lakini kitu kimoja, nakushukuru sana baba yangu. Umetumia hekima kubwa ambayo inastahili wewe kuitwa baba mwenye upendo, baba mwenye kujali familia. Na hiyo shamba nitatimiza yote ambayo wewe umeniambia. Nitatekeleza. Asante sana baba.
Asante sana mwanangu.
Wewe ni baba bora.
Asante.
Asante sana. Basi ngoja kwanza nikusaidie hapa hizi mvua.
Sawa, tumalizie malizie.
Lakini huyo fundi naye atakuja lini?
Huyu fundi aliniambia kwamba nikuje jioni, lakini mpaka sasa simuoni.
Ule mlima watu wengi wa kijiji hawajui siri yake ya mlima.
Mlima? Mlima gani? Ule? Waga tunaenda pale tunakata kuni tunakuja kuuza hapa. Kuna siri gani?
Ya, usijali.
Kuna siri?
Mimi bwana siwezi kuona ukihangaika katika maisha. Ya, niahidi tu kwamba nitakusaidia kwa vyovyote. Lakini mimi hakikisha jioni tunaonana kwa Mzee Asumani chini kule.
Asumani, Asumani. Kule.
Mgahawa hivi hapo kwa chini.
Sawa, namuona.
Yes, kuna mjengo mzuri pale, pale pale.
Yule Muislamu.
Ya, yule yule kwenye mjengo mzuri kwa chini hivi.
Lazima nitafika.
Basi nikute pale bwana Rodrick.
Mwanangu Rodrick, chukua lile shamba kubwa la mihogo, lipalilie vizuri.
Haya sio maisha. Inatakiwa nimtafute Jarest. Lazima nimpate.
Ina maana unisikii ninavyokuita au?
Mimi nasikia. Nilisikia, lakini mimi naitwa Rodrick na sio wewe Rodrick. Sikiliza nikwambie kitu mke wangu. Mimi ni mume wako. Na japo kwamba unaweza ukanidharau namna hii, lakini uwe unaangalia hata muda kunipa heshima. Kwa nini kila siku tuwe kwenye migogoro ya nenda nenda rudi ambayo haina hata msingi mke wangu? Mimi nakupenda. Tupendane na tuheshimiane.
Okay, mimi nimekuelewa. Haya, naomba hela yangu.
Hela?
Kumbe
Mimi sina hela.
mimi naomba pesa zangu. Kwani huku ndani tunaishi wangapi? Eh? Rodrick, naomba hela yangu tena, naomba usinichanganye. Naomba hela yangu.
Mke wangu, sikiliza nikwambie. Ungeingia kwanza ndani ukatafuta vizuri, labda itakuwa imedondoka. Mimi sijachukua hela yako mke wangu, na siwezi nikachukua hela yako bila ruhusa yako.
Kwani tunaishi wangapi humu ndani? Tunaishi wangapi? Eh?
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini mimi naomba pesa zangu, sikuelewi Rodrick. Nirudi hivi unajua nakozitoa? Eh? Yaani mimi sikuelewi hata mara moja. Nikatafute huko nihangaike na kuhangaika, wewe unachukua tu. Hivi wewe mwanaume gani mwizi?
mimi mwizi?
Eh? Wewe mwizi, mbona hujielewi? Eh?
Mimi mwizi eh?
Wewe mwizi kwani nini? Eh? Na nikahangaika huko na huko, wewe unasubiria tu uchukue, unafikiria ni vya dezo eh? Naomba hela yangu.
Yaani unadiriki kunitukana mimi mwizi?
Rodrick.
Mimi nimesha kuibia mke wangu.
Rodrick.
Kim. Hivi mimi nina tatizo gani na huyu mwanamke lakini? Amepoteza pesa zake, ananiambia tu kwamba mimi Rodrick nimemwibia pesa.
Nimepoteza wapi? Umeniibia.
Nimekuibia.
Umeniibia.
Lakini mbona shindwa kuelewa? Yaani toka nimetoka huko nasikia tu makelele yenu. Kuna nini? Shemeji, unawezaje kumwambia kweli mume wako akuibia pesa, eh? Ni swala la kukaa taratibu ukaitafuta, labda umesahau ulikoziweka, lakini haileti picha nzuri. Toka nimetoka huko nasikia tu makelele. Je, nisingefika hapa ina maana yangezidi na ingeleta picha mbaya kwa majirani.
Nitafute mara ngapi shemeji? Rafiki yako tabia yake ni hii, eh? Nikatafute huko pesa zangu, yeye anachukua tu. Hivi anajua nilikozigharamikia mpaka nikazipata?
Hapana shemeji yangu, unatakiwa tu utafute taratibu. Mimi sina imani kama Rodrick atakuwa amechukua hizo pesa.
Shemeji, nishatafuta kote, nishatafuta sijaziona. Basi humu ndani tuko wangapi? Eh? Nishatafuta ndani, hakuna sehemu ambako mimi sijazitafuta. Eh? Shemeji, huku ndani tunaishi watu wawili. Utaniambia nani kazichukua lakini? Eh?
Shemeji, hebu jiangalie kwanza, naona kama kuna ufundo hapo kwenye huo mtandio wako. Hii nini?
Na utayajua mengi kuhusiana na pesa zetu hizi.
Oh, asante sana kwa hiyo.
Sitaki uwe hivyo. Bwana Rodrick, unaona mazingira yote haya? Yaani msitu wote tunamiliki sisi.
Sasa kivipi? Kwa sababu wapo bwana tumeshatembea sana. Mimi mwenyewe nimeshachoka najua.
Ni kweli, lakini ili upate pesa ya kubidi upambane na moyo kidogo mgumu.
Kama ni moyo mimi nina moyo lakini tumeshachoka. Yaani hivi wewe hujisikii kuchoka? Huko kote tumetembea.
Ni mbele tu. Tumefika.
Masaa mawili sasa tunatembea.
Tumefika. Ni mbele tu hapo. Tumefika.
Twende.
Sikia kwanza, fanya hivi. Kuwa na siri. Yaani mimi nachokushauri sana mwanangu, weka siri sana.
Sawa. Sawa.
Hivi ndo tumefika kabisa, hatuwezi kutoka hapa bila kuchukua hicho kiasi cha pesa tunachokuja kukichukua huko.
Asante sana.
Basi poa, twende. Sasa Rodrick, wewe nisubiri hapa. Nisubiri hapa.
Mimi mwenyewe?
Lakini chochote kitakachotokea hapa usiogope.
Kwa hiyo uko nafanya dakika ngapi?
3 tu. Usichelewe. Nakuja.
Mimi nipo.
Ukichoka utakaa hapo, sawa?
Haina shida, lakini usikawie.
Nakuja, usichelewe. Haya.
Sabano. Sabano. Sabano.
Samahani kwa kuchelewa.
Sabano. Sabano. Sabano.
Journalist. Usifadhaike kwa kuwa umechelewa, maana najua una mambo mengi sana ambayo unayafanya ambayo ni makubwa. Journalist, umekuwa mtu wa pekee unayenifanya na furaha kila siku. Najivunia kuwa na kijana kama wewe. Umenifanya niwe na kunywa damu kila siku. Umenifanya nijisikie mjasiri. Journalist, siku ya leo ni siku ambayo ni ya pekee sana kwangu. Nimekuandalia zawadi nzuri sana. Hiyo ni zawadi yako, na kuanzia sasa nitakupa cheo kikubwa katika himaya yangu. Nitakufanya uwe mtu mkubwa zaidi katika himaya yangu. Lakini pia najua kwamba kuna mtu ambaye umekuja naye na nimemuona. Mwambie kuwa ipo siku ya kwake special kuonana na mimi, nitamuona.
Rodrick. Sijachelewa. Rodrick, simama twende. Tayari pesa hiyo.
Sasa hebu ngoja kwanza.